Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa na enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua afya uzima, jipige kifuani, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia yote hayo, kwa sababu wapo ambao wako hospitalini wamelazwa kwa maradhi na matatizo mbalimbali, lakini pia wapo ambao tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki. Kwa hiyo huna budi ya kumshukuru Muumba wako. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update na stories zote za town, unahakikisha wewe unakuwa ni nambari uno, halafu namba ya mwisho wanakuwa ni wengine. So make sure umesubscribe, umelike na umeshare video zetu. Lakini pia jambo la msingi, hakikisha unaweka comment yako kwa kile ambacho tunakuwa tumekiweka mezani kwa ajili ya majadiliano. Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, mara baada ya sakata la muda mrefu baina yake yeye na kijana wake Ibraah, wakaitwa BASATA. Mara ya kwanza Harmonize hakutokea, mara ya pili Harmonize hakutokea, lakini Ibraah alikuwa mtiifu na kutokea na akaenda kuwamaliza mambo na BASATA na yakatokea mambo mengi sana. Sasa leo nataka nikuchambulie, nikudadavulie vyema ili uweze kupata kufahamu nini ambacho Harmonize amekizungumza pamoja na BASATA. Lakini nataka nikuchambulie pale ambapo kumepindapinda. Kama kawaida yangu, nachukua nyundo yangu na panyosha, mzee wa busara, mzee wa fakti, napiga, nina nyundo ninayo kubwa kwelikweli. So make sure usiondoke popote pale ulipo. Kwanza, awali ya yote, makosa makubwa yanaanza kwa mwanamuziki Harmonize ambaye aliitwa BASATA mara ya kwanza hakutokea, mara ya pili hakutokea. Hilo sio kosa kubwa kwa Harmonize kutokea au kutokea, sio kosa kubwa sana. Kosa kubwa ni kwamba Harmonize alichukua maamuzi yeye binafsi kabla hajaenda kuwasikiliza BASATA. Yaani BASATA walimuita kwa ajili ya kusuluhisha matatizo yake yeye baina na Ibraah. Na wakati huo, wakati BASATA wanamuita, ni wakati ambao kulikuwa kuna vurugu kubwa za Harmonize pamoja na Ibraah, na BASATA wakamuita kwa ajili ya kutatua hayo matatizo ya pande zote mbili. Lakini alichokifanya Harmonize ni kama kiburi, we can say that, ni kama jeuri. Yeye tena nakupa hii, chukua. Mimi siku hizi siongei kwa kuropoka tu, hiyo kazi nimewachia wengine. Mimi siku hizi nakuja na details na information ili tushibe wote kwa pamoja. Tena wakati Harmonize baada ya kusikiliza ile kauli ya yule ambaye alikuwa ni msaidizi wa Ibraah kwamba BASATA wamemruhusu Ibraah kuendelea na muziki wake ama shughuli za muziki, hapo ndipo ambapo Harmonize alikuja na statement na yeye ya kwamba amemwacha Ibraah free na nini, aendelee na maisha yake, aendelee na muziki wake, vitu kama hivyo. Lakini hakufika BASATA. Leo Harmonize amefika BASATA, ameenda kufanya nini? Ulishakaa na Ibraah, wewe ulishakaa na management yako, mkasamee, mkasahau, mkasema fresh, Ibraah endelea na maisha yako. BASATA wao hawakulitatua tatizo, ila walimpa kwanza ruksa Ibraah ya kuendelea na muziki wake wakati wakiendelea kushughulikia hili sakata. Sasa Harmonize alikwenda kufanya nini ikiwa tayari yeye ameshatoa kibali kwa Ibraah kuendelea na shughuli zake? Yaani sijui unanielewa ninachokizungumza. Kama umejawa ushabiki ndani, mimi of course ni familia ya Konde Gang na huwa na ukota, lakini pale kwenye ukweli na uwazi lazima tusimame imara na tuseme ili msanii wetu aweze kujirekebisha. Hivi vitu huwezi kuvikuta kwa Diamond, lazima tuwe wawazi. Hivi vitu huwezi kuvikuta kwa Alikiba, lazima tuwe wawazi. Hivi vitu huwezi kuvikuta kwa Rayvanny, lazima tuwe wawazi. Unaitwa na mamlaka na chombo ambacho kinasimamia muziki, we huendi mara mbili, alafu unatoa maamuzi yako juu kwa juu, alafu muda umeshaenda unaenda kuwasikiliza BASATA. For what? Yaani mfano Harmonize anakwenda kuwasikiliza BASATA kwa kipi? Kwa sababu BASATA walikuita kwa ajili ya kutatua mgogoro wako baina yako wewe na Ibraah. Wewe hukwenda kusikiliza kile BASATA walichokuitia, ukafanya maamuzi yako ya kumruhusu Ibraah na kusamehe kila kitu. Sasa umeenda kufanya nini ikiwa BASATA walikuita kutatua tatizo? Maanake wewe umelitatua kabla BASATA hawajakufikia. Ulienda kufanya nini? Mimi sioni kilichompeleka Harmonize BASATA. Lakini Harmonize amezungumza kwamba Nimemsamehe na nini, hela zote nilizowekeza na vitu kama hivyo. Kwenye upande huu kiukweli, kwenye upande huu mimi lazima niwe upande wa Harmonize. Aliwekeza, iwe kidogo iwe kikubwa, Harmonize aliwekeza. Kitendo cha yeye kusamehe hapa kidogo kuna kaunafiki. Mimi lazima nizungumze ukweli. Amesamehe kwa moyo wake mmoja na hadai tena fedha, lakini ndani kuna kaunafiki. Jiulize kwa nini Harmonize mwanzo aliweza kudai bilioni 1, tena yeye mwenyewe akatuma mchango kwa Ibraah. Kwa nini baada ya maamuzi ya BASATA yeye Harmonize amekuja na yeye anatoa kauli ya kusema kwamba amesamehe? Uone kuna kaunafiki ndani yake. Kwa nini mwanzo alimzuia? Je, kama BASATA wasingeingilia kati ili sakata la Ibraah, do you think Harmonize angekuja na kauli ya kusamehe? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ndani yake hapa kuna kaunafiki. Kwa hiyo kuna sehemu Harmonize yuko sahihi, kuna sehemu Harmonize namuona hayuko sahihi. Wao BASATA wasimamizi wana sababu za kumwambia Ibraah endelea kwanza na shughuli zako. Wao ndio chombo wanachosimamia sanaa. Hawawezi kusikiliza kauli yako wewe msanii kwamba mimi nimemsimamisha asiendelee na shughuli za sanaa, hata kama hauko sahihi. Inawezekana umemsimamisha ndio, na wewe ndio mmiliki wa msanii, lakini umemsimamisha katika misingi ambayo sio ya haki. Kama umemsimamisha msanii katika misingi ambayo sio ya haki, BASATA ni haki yao na ni jukumu lao kuhakikisha wanampa ruksa msanii pale wanapoona kuna haki ya msingi aendelee na shughuli zake, wakati wakiwa wanaendelea kutatua tatizo lenu. Kwa hiyo kwangu mimi BASATA walikuwa wako sahihi. Mwenye makosa makubwa mengi hapa, Ibraah ana makosa yake, Harmonize ana makosa yake, lakini we are talking about BASATA. Hatuzungumzi huku kwenye mambo ya mkataba sijui nini na nini na nini. Here we are just talking about mambo ya kwenda BASATA and everything. Harmonize ana makosa makubwa. Ibraah aliitwa akaitika mara ya kwanza, mara ya pili Ibraah akaenda akaitika. Harmonize hakuitika. Kaja kuitika too late. Leo tarehe 10 na ngapi? 19. Leo tarehe 19. Almost week ago. Leo ndo Harmonize anatokea. Sawa? Kuna mtu ata comment hapo chini ataniambia usimpangie, labda alikuwa busy na shughuli zake. Once you are busy my friend, there is your managers. Kwa nini mtu unakuwa na managers wako? Kwanza sometimes Harmonize wakati mwingine hata asingefika yeye, angetuma managers wakaenda pale wakasort out mambo na nini na kila kitu kikaisha, kwa sababu kama ni mikataba ma managers walikuwepo, mwanasheria wa Harmonize yupo. Sasa unatafuta sababu unakosa. Anyway, I'm just human being. I'm not a god, I'm not an angel. Nina madhaifu yangu. Huenda kwa namna ambavyo nimeitafsiri mimi ikawa ina makosa. Huenda wewe utakavyotafsiri ukawa uko sahihi. Na ninavyochambua hivi simaanishi uamini kile ninachokiamini mimi. No, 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 no. Kila mtu ana maono yake, kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana taswira yake, kila mtu ana picha yake. Tafsiri vile ambavyo unaweza kutafsiri wewe kwa fikra zako na busara zako, na mimi ni tafsiri vile ninavyoweza kwa busara zangu. Tusilazimishane mawazo yakubaliane. Shusha komenti yako hapo chini, niambie mtazamo wako, taswira yako, fikra zako ni zipi. This is Mr. Pimbi right here. Mzee wa busara, mzee wa fakti. Till next time.